Mradi mwingine mkubwa wa nishati na udhibiti wa maji uliopo katika mto wa Yangtze ni bwawa la Three Gorges. Bwawa hili lina urefu wa mita 181 na linaenea kwa urefu wa mita 2335. Uwezo wake wa kuzalisha umeme unafikia megawati 22,500 ukitumia mitambo 32 mikubwa ya kuzalisha umeme pamoja na mitambo midogo zaidi. Kwa wastani, uzalishaji zaidi wa terawatt sawa na 100 za umeme kwa mwaka, kiasi kinachotosha kuhudumia mamilioni ya kaya na viwanda nchini China. Mradi huu uligharimu zaidi ya dola bilioni 30 za Marekani. Mradi huu ulihusisha kazi kubwa ya uhandisi ikiwa ni pamoja na matumizi ya zaidi ya mita za ujazo milioni 27 za saruji. Aidha, bwawa hili lina mfumo wa njia za meli, yani ships locks, unaoruhusu vyombo vikubwa kupita, hivyo kuboresha usafiri wa majini katika mto Yangtze. Hii imechangia kwa kiasi kikubwa katika biashara na uchumi wa maeneo yanayozunguka mto huo. Takwimu zake zinaonyesha ukubwa na umuhimu wa miradi hii, lakini pia zinatukumbusha umuhimu wa kupanga maendeleo kwa kuzingatia athari zake kwa jamii na mazingira. Maendeleo endelevu yanahitaji uwiano kati ya ubunifu, uchumi na uhifadhi wa mazingira ili kuhakikisha manufaa ya muda mrefu kwa vizazi vijavyo. Mimi ni Evidence Ndayanse.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.